2016 mimi na Uhuru Kenyatta alikuwa ametuita hapa, tukasema Kenya, our savings as a percentage of GDP ni between 8 and 10%. Savings as a percentage of GDP ya China ni 55%. Ya Europe ni 40 something percent. Hatuwezi kuendelea kuwa na hazina ndogo. We must improve our savings as other countries have done. I'm giving you just a small example. Mnanielewa? Ile pesa ambayo tunalipa NSSF, Waswahili wanasema akiba haiozi, si ndio? So pesa ambayo tulikuwa tunalipa kwa NSSF for 40 years, 200 shillings. Mtu anapata mshahara ya 50,000 analipa mshahara NSSF 2000, 200 shillings. 200 shilingi 200 huko. Mtu ana earn shilingi milioni 1 analipa NSSF shilingi 200. All these years. So tukasema, what do other countries do? Wacha hata tuache kuongea Europe, tuende hapa Uganda. Uganda, everybody pays 10% of their salary to NSSF. Alafu your employer analipa 5%. Tanzania the same. Leo NSSF ya Uganda, which is half our economy, is bigger than NSSF ya Kenya. Tanzania, NSSF ya Tanzania is bigger than NSSF ya Kenya, although their economy is 60% ours. Nyinyi mnanielewa? So tukaamua 2016 na Uhuru Kenyatta tukasema hii kitu tubadilishe. Tukabadilisha sheria, tukafanya 6% employer, 6% employee. Ndio mnajua mambo inawezekana, my friends. Pesa, nataka mnisikize vizuri. Pesa ambayo tulikuwa tumekusanya from 1963 mpaka 2023, pesa yote tumekusanya na hiyo 200 200 yetu pale NSSF ilikuwa 320 billion. 320 billion for 60 years. Lakini pesa ambayo tumekusanya tangu tubadilishe from 2023 mpaka this year, tumekusanya another 340 billion. I don't know whether you understand what I am saying. Yaani pesa tulikusanya for 60 years, in 2 years we have doubled the money we raised for 60 years. By end of 2027 pale NSSF tutakuwa na 1 trillion shillings. Sasa niwaulize, tukiendelea na hiyo mpango, in 10 years tutakuwa na pesa ngapi? In 20 years tutakuwa na pesa ngapi? Nyinyi mnanielewa? Na mnajua tunaenda kukopa China kwa sababu gani? Kwa sababu China wana save pesa yao, sisi yetu tunakula, alafu tunaweka 200. Tunaenda China tunakopa pesa yao. Saa hii tunalipa China $1 billion every year.